Good stuff, good stuff, good stuff.
Yeah.
Eh bwana, hivi sisi uje kwa sababu umepata nafasi ya kufanya na mtu ambaye mkubwa kama hivi legend, unasema kwenye golden era kabisa alikuwepo. Ile nataka nitamani nijue ile session ilivyokuwa, urahisi au ugumu uliokuwa unaupata wakati unafanya session na Chichi.
Sasa mimi Sepenga nilikuwa niko tofauti kidogo. Mimi ujue kufanya kazi na Chila mimi ndo na gain.
Oh yeah.
Unanielewa?
Yes.
Chila hana anacho gain kwangu. Yeye ni big fan wangu lakini hana anacho gain kwangu.
Sure.
Ila mimi ndo na gain kwake. Kwa hiyo mimi nilichotaka nilimwambia mkubwa wa kazi, mimi nataka nikuangalie wewe kama kioo. Session hii endesha wewe.
Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo hata verse zangu ambazo mnazisikia ni mkubwa ndo anasema toa hii, fanya hii.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka nijifunze ile namna ambavyo wao walikuwa wanatengeneza miziki mpaka zinapatikana hit song, unanielewa?
True that.
Kwa hiyo moment ambayo nakumbuka ni kwamba alikuwa ananielekeza kitu gani cha kufanya, kitu gani sio cha kufanya ili iwe rahisi kuwafikia mashabiki kirahisi. Na so far so good, ambacho nilimsikiliza kimezaa matunda na tumetengeneza mziki mzuri.
Yeah, man.
Na ndio maana ukisikiliza wimbo wetu unaweza ukahisi labda ni bwana mkubwa Chila kwa sababu kafungua wimbo kaingia.
Kimeenda.
Mimi nimekuja nimefanya kidogo tu.
Afu nimefanikiwa kuiona hii video tuseme. Nilikuwa naangalia di lip sync. Unajua mimi naangalia lip sync.
Yeah.
Naona Chila anaenda na kwenye zile rap anavyoenda vizuri kabisa, akasema
Amekalili ndio hiyo sasa nakukumbusha ni kwamba kwanza Chila aliniambia kwamba wimbo wako nimeupenda, una relate kabisa maisha yangu.
Ameibeba.
Kwa hiyo mkubwa ni shabiki wa ule wimbo.
Oh yeah.
Na ndio maana unaona kila baadhi nayotoa yote amekalili.
Naona hivi.
True that.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kaka.
Ametoka Damian Soul humu ndani. Damian ni msanii ambaye ana vocal nzuri sana. Ukimsikiza live you enjoy the vibe. Kumekuwa kuna huo uhaba, tukamwambia bwana, unajua wewe Q Chief pia hatari sana yani.
Akasema
Akasema yeah, Q Chief is a god. Do you think wasanii wa sasa hivi hamna tena hizo era za wasanii wenye vocal nzuri?
If you come across to listen to my album, for sure nawaambia mafans wangu wa East African ambao wanaangalia Planet Live right now, I'm not joking.
Yeah.
Mimi nilivyokuambia wewe ni fan wangu ni kwamba naangalia platform yako unayosimama kwenye jukwaa when you present Maphorisa.
Yes. Yeah.
So I've shifted from who I am to whom I want to be. Si unanielewa, eh? Ndio maana nimejaribu kutafuta watu kama kina Anta, ma producers ambao ni vijana ambao they are active, kina Tony Breezy, Tita, nimejaribu kutafuta watu ambao wanaweza waka elevate mziki wangu na kufanya uwe kitu kingine.
Yeah, nakupata.
So kuijibu hii kirahisi rahisi sio rahisi mpaka mtu asikilize, awe na hamu ya kusikiliza au kujua na kujaja, na very soon, kwa sababu Nacha ni mtu ambaye nimemweka kama afungue njia. Afungue njia kwa generation ambayo naiheshimu, naithamini, naitazama kwa jicho positive kabisa kwamba if I'm not there they can save the country. Yes.
Mkubwa.
Acha.
Mkubwa kama kanipa baraka zote hivi, eh?
Mkubwa, kwani mkubwa tupa huku? Kama sisi tukataa mkubwa, yani sisi tunataka tupige story.
Mkubwa kama anaona kila kitu Nacha.
Nini kinakuboa kuhusiana na hii generation ya wasanii wa sasa hivi? What is boring you? Kipi kinakuboa?
Nothing bores me kwa sababu mi nimezaa na watoto wangu wana 17 maybe 16. Labda huyu ndo kawazidi utu uzima huyu hapa, huyu kwa sababu si anakaa na watu wazima sana. Kwa hiyo kawazidi watoto wangu, siwezi kukubali akae nao naye. Huyu Sepenga ni mtu ambaye ni bad influencer katika watoto. Lakini katika hali ya kawaida mimi ninachojaribu kukizungumza is like kwamba I'm inspired with what they do. Perhaps I didn't do what they have done. So if they do what I didn't do, then I must appreciate. Si unanielewa lakini na kuwa mzalendo zaidi ni kwamba nina mapenzi na mziki wa Tanzania na wanamziki wa Tanzania.
Na kusoma.
In spite tabia na vitu vingine, kwa sababu we are not the same. We come from different cultures, different racism na mazingira tofauti. Kwa mfano mimi na huyu tuko tofauti, lakini ukituona kwenye interview tuna relate, lakini nje mkaidi.
Of course.
Sababu iko East Africa.
Kwa ile
Hata kani mkubwa simu sinapokea bwana, kwani simu sipokei?
Asikwambie mkubwa, unamkataa.
Haya, Sharifu.
Alafu leo nimekuja tofauti.
Au wewe mwanao TID sana ndio maana ukawa unakaidi.
Mimi wote wanangu.
Sikiza kwanza.
Mimi wote
Jibu.
Bana,
Wewe mwanao TID sana.
hebu turudi kwa Nacha. Mimi Nacha,
Ngoja kwanza. Ngoja mna kwenda kwa Nacha wala nini. Subiri kwanza mkubwa. Bwana, kwa hiyo ile kuna album inakuja. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba bwana Kichifu mzito kufanya kazi, si ya nini alizosema mkubwa zile ni uongo. Haiwezekani kama mtu mzito wakati una album inakuja, magoma kibao Nacha matokeo
unajua kitu ambacho ni kiukweli kabisa ni kwamba brother yetu tunamheshimu.
Yeah.
Unajua tunazidiana umri kidogo. Gap yangu mimi na TID ni almost 10 years.
Yes.
Yeah. Kwa mfano kama mimi nina 40 na maana yeye anadondokea 50.
Tedi ya miaka 50?
Sasa sometimes inaweza ikafikia hatua kwamba hata mindset inatoka out of control, unashindwa kufuse what you're talking about. Kwa sababu unapozungumzia album ni kwamba mi nimesikiza album zote ambazo zimefanyika currently ambazo zimetoka kabla ya kusikiza album ya mtu ambaye yuko ndani.
Oh yeah.
Yani siwezi kujipa credibility before listening to somebody's album ambazo zimetoka. Namwangalia Nyashinski, najaribu kuangalia Nameless, najaribu kuangalia Buga, najaribu kuangalia Bana, najaribu kuangalia Barnaba, najaribu kumwangalia Alikiba, najaribu kumwangalia Darasa, which is the album ambayo naiona kabisa ina fusion tofauti. Na ndio maana wakati nimekaa na Nacha nikamwambia Nacha, kuna watu wanafanya vitu wako kwenye exposure, lakini sisi we're supposed to do something different from what they are doing. Kwa hiyo TID anatakiwa kwanza kukaa chini kufanya kitu kikubwa. Unajua amesahau kuimba, yani ni mtu sanii ambaye ana sauti moja.
Hiyo ndio ulisema na sauti moja, sasa tunataka sisi utufafanulie hiyo.
Nipendwa. Wewe jikaze. When you meet a man like me in a stage, you must be consistent, you must be very, very, very proper. Bro, sisi hatuishi katika maigizo na drama au comedy. Our life is real. You understand what I'm saying. Hatubebwi na watu, hatuna referee, unaonelewa eh? Nacha, ungenielezea zaidi kuhusu hii nyimbo yako.
Okay.
Alamuoje mkubwa na uzuri wa shughuli zake safi vipi?
Mkubwa anamuoja.
Kwa hiyo unataka kufahamu kuhusu wimbo?
Tuelezee kuhusu wimbo wako.
Unataka kufahamu kuhusu wimbo?
Sababu sasa wananitoa katika misingi ambayo yani unajua, hebu let's come back to our business. What we are here, man.
Let's go. Nacha tuambie kuhusu nyimbo yako.
Bwana, wimbo wetu mimi na mkubwa Chila unaitwa Power. Power ka jina katoa huyu.
Yes.
Okay.
Beat mnaoisikia huyu ndo kachagua.
Yes.
Chorus kila kitu hamna aliyemsaidia. Mimi nimeingia ndani ya mziki wa Chila. So kaniachia kitu kwenye maisha yangu ambacho hata mimi nisipokuwepo au asipokuwepo yeye, naona kabisa kuna kitu ambacho mkubwa wa kazi kanifanyia.
Amekuwa.
Nafikiri watu pia wakisikiza mziki wangu wanaweza kaona namna sauti ya Bongo Flava ilikuwa imemiss kwenye mziki, unanielewa?
Imetumika, yeah.
Kwa hiyo mkubwa wa kazi,
Suri yake.
Mpe kisemea bwana, mpe kisemea maalim.
mimi sina cha kumlipa mkubwa wa kazi, lakini unajua upendo wangu kwako, naheshimu upendo ambao umeuonesha kwangu.
Mpe kisemea maalim bwana.
Umeacha mambo yote, umesema mdogo wangu naenda kukusupport. Kwa hiyo
Bana, UDJ ndo sijawahi kukutana naye.
Bwana.
Nataka na ule Sama DJ Sama TZ.
Sawa. Bwana,